Maandalizi haya makubwa na hatimaye hii leo tumekusanyika hapa wanasimba kwa ajili ya kufanya shughuli yetu. Kwa mujibu wa taratibu zetu za Simba Sports, bado hili halijawa tawi rasmi, lakini bado mpo kwenye mchakato wa kulifanya tawi hili kuwa tawi rasmi. Kwa hiyo mkutano huu wa leo hapa iwe sehemu ama chachu ya hamasa kwa upande wenu wanambezi sokoni kuharakisha kadri muwezavyo tawi lenu liwe tawi rasmi, tuje hapa tuje tufanye uzinduzi. Na uzuri ni kwamba nyinyi mmezungukwa na matawi mengi hapa, kwa hiyo ni rahisi kwenda kupata maelekezo mfanye kitu gani tawi lenu liwe tawi rasmi. Mkihitaji msaada wowote wa kurasimisha tawi lenu, wapo Simba Hatari wataenda kuwasaidia, wapo Wekundu wa Temino wataenda kuwasaidia, lakini mweka hazina wa mkoa wa Dar es Salaam vile vile ni mkazi wa maeneo haya, mtashirikiana naye ili kuharakisha kwa haraka kufanya tawi lenu liwe tawi rasmi. Ndugu zangu wana Mbezi sokoni na wanasimba kwa ujumla, kikosi chetu kimerejea jana kutoka Misri, na baada ya kurejea moja kwa moja tunaanza maandalizi kuelekea mechi yetu ya tarehe 9, mechi ya marudiano dhidi ya Al Masry. Mchezo wa mkondo wa kwanza, mchezo wa kwanza pale Suez nchini Misri ulimalizika kwa Simba sisi kupoteza mabao 2-0. Lakini matokeo haya kwa namna yeyote ile si matokeo ambayo yanapaswa kutukatisha tamaa, si matokeo ambayo yanapaswa kutuvunja moyo, na si matokeo ambayo yanapaswa kututia unyonge. Matokeo tuliyopata pale Misri yawe matokeo ya kutupa nguvu ya kuelekea mechi yetu ya marudiano tarehe 9 Benjamin Mkapa.
We maneno yao tumeyazoea, tumeyazoea, jeuri yao tumeizoea,
Maneno yao tumeyazoea.
Wanangu wa Simba kuna kulala, wanangu wa Simba kuna kulala, jamani Simba kuna kulala, Simba kuna kulala.
Hatari.
We maneno yao tumeyazoea, maneno yao tumeyazoea, jeuri yao tumeizoea, maneno yao tumeyazoea. Wanangu wa Simba kuna kulala, wanangu wa Simba kuna kulala. Mchezo wa kuvimba vimba ukicheza na Simba.
Ukweli utabaki ya kwamba tumepoteza mchezo wa kwanza wa robo fainali, na ukweli mwingine ambao unatakiwa kubaki milele kwenye vichwa vya wanasimba ya kwamba hatujapoteza robo fainali na hatujapoteza nafasi yetu ya kwenda nusu fainali. Nafasi yetu ya kwenda nusu fainali msimu huu ni nyeupe na iko wazi na wala haina kipengele. Kupoteza mechi yetu ya kwanza wala kusituondolee Na kusitutoe kwenye malengo yetu sisi kama wanasimba. Tulisema tangu mwanzo ya kwamba hii tunavuka. Tunaposema hii tunavuka, tunamaanisha kwamba hii tunavuka. Kwa hiyo asitokee mwana Simba yoyote mwenye moyo wa swala akaanza kukata tamaa, akaanza kuvunjika moyo, akaanza kupata wasiwasi. Hii sio Simba ya kuwa na wasiwasi nayo. Hii ni Simba ya kutembea kifua mbele, inaweza kufanya chochote, inaweza kufanya lolote, mnyama akaenda nusu fainali. Kwa hiyo kuanzia hivi sasa, mwana Simba yote ambaye alikuwa na mashaka na Simba yake, niko hapa Mbezi sokoni kuwaambia kwamba wasiwe na wasiwasi hata mmoja. Simba hii inakwenda nusu fainali tarehe 9 ya mwezi wa 4. Matokeo tuliyopata nchini Misri yawe chachu ya kututia hasira ya kununua tiketi zetu na kwenda Benjamin Mkapa. Matokeo tuliyapata Misri yawe sehemu ya chagizo ya kutuongezea morali ya kwenda Benjamin Mkapa. Waliopanga mechi hizi kuwa mbili walitambua ya kwamba timu bora inaweza ikapoteza mchezo wa kwanza, ikarekebisha makosa yake, ikaenda kwenye mchezo wa pili ikafuta makosa yake na akaenda hatua inayofuata. Walitambua ya kwamba iko siku kwa ubora wa Simba na kwa bahati mbaya na kwa sababu ambazo ziko nje ya uwezo wake anaweza akapoteza mechi ya kwanza, lakini akatambua makosa yake akayarekebisha na akaenda kwenye mechi ya marudiano akafanya vizuri na akaenda nusu fainali. Huu ni mwaka wetu wana Simba kwenda nusu fainali.
Uwe Simba tupeleke nusu fainali. Simba tupeleke nusu fainali. Simba tupeleke nusu fainali. Simba tupeleke nusu fainali. Haya Simba tupeleke nusu fainali. Simba tupeleke nusu fainali. Baba tupeleke nusu fainali. Mwanangu tupeleke nusu fainali. Nasema tupeleke nusu fainali. Nasema tupeleke fainali. Cheza kuvimba vimba ukicheza na Simba.
Ngoja twende haraka haraka, kuna dalili ya mvua au kuna mtaalamu wa kuna nini? Hainyeshi. Uhakika. Kwa niendelee kurefusha maneno. Sawa. Ndugu zangu wana Simba, kwa miaka hivi karibuni tumekuwa watu wa kusononeka sana na tumekuwa watu wa kukata tamaa sana. Ile asili yenyewe ya Simba tumekuwa hatuishi. Tumekuwa watu wa kukata tamaa mapema mno. Hiyo siyo sifa ya Simba. Kama wewe upo kwenye kundi hilo la watu ambao wanakata tamaa mapema, basi hebu tupishe kwenye Simba yetu. Simba hii tunataka watu wenye mioyo migumu. Simba hii tunataka watu ambao wanaamini katika muda. Simba hii tunataka watu ambao wanaamini haijaisha mpaka iishe. Hii ndio Simba ambayo tunataka watu wa namna hiyo. Kwa hiyo matokeo ya juzi yasimnyong'onyeshe mwana Simba wa aina yeyote ambaye ni Simba kweli. Na kwa hili tuweni makini. Wapo wengi ambao wanajifanya wana Simba, wanajifanya wana masikitiko makubwa ili kutunyong'onyesha tusitimize wajibu wetu wa kwenda Benjamin Mkapa. Mimi niwaambie wana Simba, katika vitu viwili ambavyo mwana Simba unapaswa kuwa na uhakika navyo vitatokea katika maisha yako, cha kwanza ni kufa, cha pili ni Simba kwenda nusu fainali.
Haya nasema Tanzania hakuna kama Simba, mwanangu Tanzania hakuna kama Simba. Haya mwanangu Tanzania hakuna kama Simba.
Kuipeleka nusu fainali Simba ni jukumu la kila mwana Simba, ni jukumu la wachezaji wa Simba, ni jukumu la viongozi wa Simba, ni jukumu la kila shabiki wa Simba kuipeleka Simba yake nusu fainali. Hivyo basi tunapaswa kuanzia sasa wana Simba kushikamana, wana Simba kushirikiana, wana Simba kuhamasishana, wana Simba kuhakikisha kila mwana Simba anatimiza wajibu wake kwenye matawi, kwenye makundi, viongozi wa matawi, viongozi wa mitaa, viongozi wa makundi. Ajenda yetu sisi ni moja tu, ni kwenda Benjamin Mkapa, kwenda nusu fainali. Asitokee mwana Simba akaja na mada tofauti. Sisi mada yetu kuanzia hii leo tarehe 4 mpaka tarehe 9 ni kununua tiketi na kwenda Benjamin Mkapa. Hakuna mada nyingine ambayo mwana Simba anatakiwa kuzungumza ndani ya wiki hii zaidi ya mada ya mnyama kununua tiketi na kwenda nusu fainali. Kwenye makundi yetu ya WhatsApp, kwenye mitandao yetu ya kijamii, ajenda yetu ni moja tu, ni mnyama kufanya ubaya ubwela kwenye mechi ya marudiano, twende hatua ya nusu fainali. Asitokee kirusi yoyote akaleta mada nyingine yoyote ambayo haihusiani na jambo hili la mnyama kwenda nusu fainali. Katika nchi hii Simba tumeshafanya maajabu mengi sana. Katika Afrika hii Simba tumeshafanya maajabu ya kuti. Tunaendelea.
Endelea.
Huu ugumu tunaopitia hapa na tunafanikiwa ndio ugumu tutakaokutana nao tarehe 9 na tutafanikiwa, tutakwenda nusu fainali.
We mvua yangu, we jua langu, napambana na Simba yangu, we mvua yangu, we jua langu, we mvua yangu, we jua
Hey, twende.
yangu, we jua langu, napambana na Simba yangu, we jua langu, we mvua yangu, we jua langu, we mvua yangu, napambana na Simba yangu, jua langu,
Hey, twende.
we jua langu, we mvua yangu.
Mama.
Mchezo kuvimba vimba ukicheza na Simba.
Jumatano haitakuwa tu siku ya kumfunga Mwarabu. Jumatano itakuwa ni siku ya kumchakaza Mwarabu. Waarabu tumeshawafunga sana. Tushamfunga Al Ahly Benjamin Mkapa bao 1-0. Tumeshamfunga RS Berkane bao 1-0. Tumeshamfunga Wydad Casablanca bao 1-0. Tumeshamfunga Sfaxien mabao 2-1. Tumeshamfunga Constantine mabao 2-0. Kumfunga Mwarabu tumeshazoea na kwetu sio kazi ngumu. Tunachoenda kufanya tarehe 9 ni kumchakaza Mwarabu. Na ndugu zangu wana Simba, huyu Mwarabu wa Almasri ni saizi yetu kabisa. Tuna uwezo wa kumfanya vibaya, tuna uwezo wa kumfanya chochote, na tutamfanya kile ambacho sisi tunataka kufanya siku hiyo. Ndugu zanguni, baada ya mechi kumalizika, nikampata mchezaji mmoja baada ya mwingine, nikamuuliza, hii tunavuka? Kila niliyemuuliza aliniambia hii tunavuka. Niko hapa Mbezi sokoni kuwaambia wana Simba, wachezaji wa Simba wamenambia hii tunavuka. Kwa hiyo wewe mwana Simba, mtu pekee ambaye unapaswa kumsikiliza na kumwamini ni mchezaji wa Simba ambaye anakwenda kuvuja jasho pale uwanjani. Kama yeye mchezaji ameshasema hii tunavuka, wewe nani mwingine uanze kuishi na mashaka mashaka? Ndugu zangu wana Simba, hii tunavuka. Lakini kuvuka huku Kunahitaji nguvu ya pamoja, kunahitaji mshikamano wa pamoja. Tunahitaji wanasimba wote tukaishi kwenye dhana yetu ya uhalisia ya nguvu moja. Tukitimiza hilo, mama yangu Almasri anakufa Benjamin Mkapa kweupe.
Mapema tu asubuhi.
Jambo moja la msingi ndugu zangu, na huu ni ujumbe kutoka CAF, ya kwamba tunapokwenda kwenye mechi hii na tunapokuwa uwanjani, jambo la msingi la kuzingatia ni ustaarabu wetu mashabiki wa Simba. Sote tunakumbuka namna ambavyo ubaya ubwela ulitugeukia mechi yetu na Constantine, tukaangalia mabandani. Sasa hayo yasitokee kwenye nusu fainali. Tuna nusu fainali na Zamalek hapo katikati ya mwezi wa 4. Kwa hiyo tunapokwenda uwanjani tujiepushe na aina yoyote ya vurugu, tujiepushe na aina yoyote ya vurumai. Twende tukashangilie kwa nguvu Simba yetu, tuondoke uwanjani tukiwa tumechukua ushindi wetu na mnyama yuko nusu fainali. Ndugu zanguni, tutakuwa na mgeni rasmi katika mchezo huu, tutamtangaza hapo baadaye, lakini leo niko hapa kuwatangazia mgeni maalum katika mchezo wetu huu wa kombe la shirikisho barani Afrika. Mgeni wetu maalum katika mchezo wetu wa tarehe 9 ya mwezi wa 4 ni mjumbe wa kamati ya utendaji ya shirikisho la soka barani Afrika CAF, lakini pia ni rais wa baraza la vyama vya soka Afrika Mashariki na Kati CECAFA, lakini vile vile ni rais wa shirikisho la kandanda nchini Tanzania, si mwingine Wallace Karia. Tuna kila sababu ya kumwalika na kumpa heshima hii Wallace Karia kuwa mgeni maalum katika mchezo wetu huu dhidi ya Al Masry. Pasina shaka, pasina wasiwasi, pasina kuficha macho, Wallace Karia ametenda mema mengi sana kwa mpira wa Tanzania. Mafanikio tuliyokuwa nayo Simba Sports Club kwenye anga za kimataifa ni kutokana na uimara na ubora wake Wallace Karia. Hivyo basi sisi Simba Sports Club hatuna budi kuenzi, kutukuza, kuheshimu na kutangazia umma ya kwamba tunatambua, tunathamini, tunaheshimu mchango wa Wallace Karia kwenye mpira wa miguu wa Tanzania. Haiwezekani kwenye familia mtoto anafaulu alafu uje useme baba hahusiki kwenye kufaulu kwa huyo mtoto. Simba Sports Club kufika nafasi ya 6 kwa ubora Afrika ni kutokana na uongozi thabiti wa Wallace Karia. Kwa kuwa amefanya mambo hayo makubwa kwenye mpira wa Tanzania, na Simba ni wanufaika wakubwa na utawala wa Wallace Karia kwenye utawala bora, hatuna budi kumpa heshima hii ya kipekee Na kumwalika kuwa mgeni maalum katika mchezo wetu huu muhimu dhidi ya Al Masry, na yeye aje amshuhudie mtoto wake, aje amshuhudie mwanachama wake Simba Sports Club anakwenda nusu fainali siku ya tarehe 9.
Wanamtia ubaya tu, wabaya ndo wao, kumbe wanamtia ubaya tu, wabaya ndo wao, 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 wanamtia ubaya tu, wanamtia ubaya tu. Mchezo wa kuvimba vimba ukicheza na Simba.
Wa miguu ambao wanafanya kazi kubwa ya kuendesha mpira wetu huu, lakini vile vile kuheshimu na kutii mamlaka zote ambazo ziko juu yetu. Kwa hiyo kwa hili tumuombe Mheshimiwa Wallace Karia apokee mwaliko wetu aje kuwa mgeni maalum katika mchezo wetu wa tarehe 9, aje amuone mnyama anakwenda nusu fainali. Ndugu zanguni wana Simba, tuna kila sababu ya kujivunia timu yetu.